Alikiba alifanya DJ na Masai kwa mara ya kwanza. Hivi ilikuwaje ile?
Ilikuwa moto sana cause ilikuwa ni historia kwangu music, na ilikuwa historia pia Alikiba kufanya na Masai ngoma kali kama ile Ng'aring'ari na haijaisha hadi leo.
Yaani ndio mfanya awe DJ?
Yes, ndio kwa sababu DJ Alikiba sasa kwa the first time unajua pa ile ni comeback ya Alikiba, Alikiba ikaa kimya sana. So ile comeback, so tukasema DJ lazima tuweke different. Alikiba ishazoea anaimba. So lazima tumweke aye DJ kwa sababu aonyeshe watu wako na talanta nyingine zaidi ya kuimba tu.
Okay.
Yeah.
Talanta zaidi ya kuimba.
Kuna
Kwa wakati ule namna ya kutengeneza mziki ufike katika level zile inapigwa East Africa TV na nini, iligharimu shilingi ngapi kama unakumbuka vizuri?
kipindi kile zamani mziki ilikuwa ukiwa na talent unaweza hit.
Okay.
So ilikuwa ni blessing ambayo ilitokea tu cause mimi niko na talent, alafu Alikiba ni msanii ambaye kwanza anasupportigi watu by the way. Siku hizi sioni hiyo, sijaona siku mingi sana, lakini before Alikiba ukiwa na talent kweli na anasikia una kitu anaweza kusupport, lakini siku hizi sioni hiyo kitu. So mimi nafikiri haikuwa gharama kubwa sana, isipokuwa talent yangu ilisababisha kufika pale na watu walijitokeza kusupport, kwa sababu mimi sikuwa na pesa, sikuwa najua music ni nini. Unajua pesa ndo natoka, nilikuwa tu kijana wa mtaa, so bahati tu ikaja hivyo kwenye na talent Kariakoo, nilikuwa naishi Kariakoo, naenda kufanya marafiki tu kuwasalimia, naonyesha niko na kipaji. So Alikiba akapenda, akaambia mleteni, tukaenda KGT tukarekodi ile ngoma Shadid.
KGT. Sharara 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 sharara. Okay.
Enzi hizo ndo tunaanza kuimba, ndo Diamond anaanza kutoka. 2009 ndo mimi natoka pia na Alikiba. 2009 Diamond alitoka, 2010 ndo mimi sasa naanza kutoka ngoma hiyo. So ndo kipindi cha wasanii, kuna Diamond, kuna Alikiba, sasa hapo ndo mkubwa, alafu kuna kina Shetta hapo sasa ndo anakuja kuja, sasa ndo mimi nikatoa ngoma hiyo time. So ilikuwa time ya msanii mkali mwenye talent.
Okay.
Yeah.
Noma sana. Kuna kitu kimoja ambacho nakumbuka kwenye zile video. Ile video ambayo uko na Alikiba, muonekano wako ulivyokuwa umevaa ndo muonekano ambao Diamond alikuwa anavaa kipindi kile kwenye zile nyimbo za Moyo Wangu.
Kweli. Kweli kweli kabisa hizo.
Ile idea ilisababishwaje mpaka ukavaa vile?
Unajua pia sasa na umri wangu na venye nilikuwa naishi Kariakoo, sasa tulikuwa tunafananishwa mara nyingi zamani na Diamond hapo. Alafu unajua Diamond pia alitokea hapo hapo. So mavazi ile watu wanaletea fashion ndo hao wanamletea fashion Diamond.
Okay.
So hivyo na mimi ni kijana mdogo siwezi chagua nguo. So Mungu akasaidia ndo tukawa tu muonekano wangu kama yeye. Sasa ndo maana kutoka nilivyotoka mimi sasa hiyo time sasa watu tukawa tunashindana sasa. Unajua sasa Alikiba ni mkubwa sasa. Kina Ostaz nani sasa hivi nani anaitwa ile Smali. Smali enzi hizo sasa anakuja kutuambia dogo na talent fanya hivyo hizo. So support ilitokea hapo.
Okay.
Ndio mambo yalikuwa mazuri enzi hizo sana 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 kutokana na venye muonekano wangu, venye na perform stage, so ilikuwa inasaidia kukuza talent yangu na kufananisha na wasanii wakubwa ambao wanizidi.
Okay. Okay.
Yeah.
Unajiweka katika kundi lipi katika muziki wa Bongo Flava? Kundi la watu ambao walipambana na Diamond kwenye muziki ule, au unajiweka kwenye position gani wewe?
Yaani mimi muziki sijawahi sema nimepambana na Diamond, ila muziki wangu ndo unapambana na mtu, na si mtu yoyote.
Kwa wakati ule Diamond mlikuwa mnaonana sana.
Sisi hatujaona na Diamond live live hivi, lakini tuna maskani ni moja. Nikitoka naingia yeye na akiingia yeye anapata stories zangu na mimi napata stories zake, na ni mkubwa anatoka kipindi cha yeye shahid kabla yangu. Mimi na ngoma moja na ngoma nyingi. Sasa siwezi kusema napambana naye.
Ngoma moja, lakini ngoma moja ya kipekee.
Baadaye ile ngoma yangu ni kubwa mpaka leo, haijaisha. Hata ikisikika leo sehemu.
Okay, kumbukumbu ile haifutiki, bwana Papa Masai.
Yeah.
Sasa hivi tunaona project zimezidi kuwa nyingi sana. Vipi unauonaje muziki wa Bongo Flava ukikompare nyakati zile na sasa hivi?
Sasa hivi ni mgumu. Sasa hivi uwe na talent uwe na hela. Wasanii walikuwa hawezi shika msanii mdogo. So yani hiyo ni watakuwa wajue msanii aliokuwa sasa hivi hawezi shika msanii mdogo. Na imekuwa biashara zaidi. Zamani ilikuwa at least kidogo unaweza kuwa na talent mtu akusupport. Lakini sasa hivi imekuwa different sana. Muziki umekuwa mgumu sasa hivi kuliko zamani. Investment imekuwa kubwa sana kwenye music ya Bongo Flava. Watu wanahitaji sana pesa, wanaangalia pesa kuliko talent sasa hivi.
Kwa hiyo ina maana Alikiba yeye moja kwa moja alikutoza fedha wewe ili kuweza kurekodi naye.
Before no. Sasa hii hakuna kitu cha bure.
Kwa hiyo ulimpa pesa?
Sikumpa pesa. Before hakuna mambo ya pesa. Ukiwa na talent na mtu amekupenda na kusupport
Kwa hiyo akusupport kwa moyo mmoja.
kwa moyo mmoja na watu wengi walisupport mimi.
Se.
Mimi unajua mimi nilisupportiwa na kijiji. Sio mtu mmoja anisupport.
Okay.
Kijiji kale.
Unadhani kwa nini walikusupport?
Kwa sababu niko na talent, niko kijana na naweza najua kuishi na mtu. Sina tamaa yote, ni mvumilivu, nakubali hali halisi. Na ni kijana, kitu kilichonisaidia sana mimi heshima, niko na heshima sana na watu.
Okay.
Na ndio maana inaniweka mpaka leo niko hapa.
Okay.
Sasa hivi umekuja na project, umeacha kuimba Kiswahili kabisa. Nini kikufanya uache kuimba Kiswahili?
Unajua mentality za watu wengi wanategemea tu Bongo Flava ndio biashara kubwa. Lakini huwezi amini ndugu yangu. Tuachane na hiyo mentality. Mziki wote, kwani unaimba mziki kwa sababu baadaye ni pesa? Ma music, nikwambie ukweli, digital zimekuja. Zamani kwa digital hakuna. Zamani kwa Instagram tu. Lakini sasa kuna TikTok, sijui kuna nini, kuna nini. Na sasa hivi ukiangalia online duniani, kabila linaloongoza kwa kuangaliwa duniani na linaloongoza kwa kufuatiliwa sasa kwa kasi ni Wamasai kwa sababu ya mavazi yao. Na imagine toka zamani kabila gani linaloongoza kwa kupendwa dunia, linaloongoza kubaki na asili yake ni Wamasai tu. So sasa hivi wameingia TikTok na wana nguvu kubwa sasa hivi. Na uwezi imagine Wamasai hao wako na event zao festival big ambazo wanafanya wasanii hao kwetu, kina Diamond kina nani. Na una ukubwa wetu na muziki wetu, na sisi tuna wasanii wetu, kuna kina Alikiba na Diamond, kuna kina Harmonize kwetu wa Masai. So nimechange hivyo kutokana na soko na natafuta biashara na ni pesa, tunafanya kazi sababu ya pesa. Sing'ang'anii kuimba Bongo Flava wakati sina support na support na mtu, na Bongo Flava inahitaji uwe na pesa ndio ukue juu zaidi. Kwa nini nisi change kuleta, nisionyeshe pia kuna muziki mwingine ambao watu wanasafiri waenda ma Europe na wanafanya matua, wanafanya show zao. Hata ukikaa unasema festival hii, unajiuliza huu ni kabila gani? Wanakuwa wa Masai na wanapendwa na wanajaza. Na sisi tuna show zetu, tuna mafest. Mimi leo hii hapa nilipo hapa different na zamani nikiimba muziki wa Waswahili na sasa hivi naimba Kimasai. Sasa hivi ndo naweza sema mimi ni mwimbaji mkubwa kuliko hata zamani.
Usiniambie.
I swear bro. Imagine mimi hapa nilipo hapa, mimi tuseme ndo namba moja labda mkubwa kwa Masai, na nazunguka East Africa nzima kwa show zangu. Nimekuja tu juzi holiday kutembea tu nyumbani, lakini nimependa Zanzibar, nimefanya tour, nimefanya show mbili kubwa ambazo hata ukiona kwenye akaunti yangu unaona unanifuatilia wanajua.
Okay.
Yeah.
Unavyosema kwamba umefanya show Zanzibar kubwa, zimeingiza shilingi ngapi? Kwa haraka haraka lakini.
Kwa haraka haraka unapata hadi milioni 20.
Aya, Papa Masai jamani.
Nisikize sasa sisi tunafanyaje? Kiingilio inawezekana ka 30,000. Watu wa Masai sisi tunavyopendana na tunavyopenda culture yetu sasa inavyoongoza online. Mimi nawakilisha, naishigi labda mimi sasa naishi Kenya kwa mfano. Naimba mziki wetu kwa mfano, si ndio naimba? Sio mfano kweli, naimba mziki wetu. Wamasai wengi wanaishi Zanzibar, wanaishi wapi ma Europe, wananifuatilia mimi sana. Na wana wasichana wao, wanawake zao wazungu. Wanakuja, mfano mimi nikienda labda nakuja Tanzania leo hii nimekuja Tanzania. Si ndio? Miaka mingi wananifuatilia online, hawajaniona live. Nimekuja kama Zanzibar, hawajaniona. Sisi Wamasai tuna kitu kimoja. Msanii wao akiwa sehemu, achana na kiingilio. Wazee wale, kwa sababu sisi tuna magrupu yetu ya Wamasai kusaidiana Zanzibar ama mahali kokote. Leo na event yangu nimeweka sehemu, wanasema huyu kijana tunamuonaga tu online, lazima ainuke aondoke na kitu kikubwa ambacho sisi tumsaidie, na anatuwakilisha sisi duniani na sisi. Na mimi naangaliwa na dunia karibia dunia nzima, wanaangalia watu weupe, wazungu, makabila mengi. Na mimi navaa Kimasai na present kuonyesha culture yetu ambayo ilikuwa inachukuliwa ya kawaida, haina artist. Leo hii kuna artist na anaimba vizuri na ana present. So unakuta Wamasai wanakaa chini wanasema huyu kijana anakuja kwetu, timu fulani tuandae milioni 20 kwa ajili yake. Achana kiingilio. So mimi nikienda kuperform kama Zanzibar, kuna kamati ambayo iko Zanzibar wanaosimamia Wamasai wote Zanzibar. Wanapanga huyu kijana wetu amekuja kutembelea na tunampenda na yeye anawakilisha Wamasai kuonekana sasa hivi. Unajua sasa hivi Wamasai sasa hivi na zamani different. Wa sasa hivi tunafanya vitu ambavyo watu hawawezi amini kama sisi tunaweza fanya.
Okay.
Tunaimba Kimasai na tunawakilisha Wamasai na tunapenda culture yetu, lakini tunaivaa kwa usafi na hatulindi, hatufanyi kisa eti anayelinda asalaulike, tunafanya anayelinda aonekane bora kuna artist wao.
Okay.
So mimi nikienda Zanzibar nafanya show, kuna hela tu pia inakuja kutunzwa za kupewa mtu anakuja kulipa milioni 20, milioni hizo za ndani ambazo hazipo kwenye gate.
Okay. Okay. Okay.
Si unajua?
Sawa sawa.
So unakuta kutoka pale hata milioni 40 50 ni event ambayo wasana.
Na hiyo pesa inakuwa ni ya kwako sasa.
Pesa mimi niko na management yangu na umasai wangu tu ambao nafuatilia muziki wangu na back to back. Mimi toka nimeacha kuimba Kiswahili, hata ukiangalia akaunti yangu sijawahi pumzika, ni back to back kila mwezi ngoma. Si ni budget ya kutoa ngoma na kuna promotion.
Kweli.
Na mimi muziki wangu naimba Kimasai lakini naweka platform zote duniani
Okay. Hapo hapo kwenye kuimba Kimasai, kwa watu ambao wanatazama hapa watamani wasikie angalau hizo vocal za Kimasai.
za Kimasai.
Yeyo.
Yeyo. Oh, nyimbo zangu za Kimasai kidogo.
Kidogo tu.
Kore yengisare aningi tongole imbode shot ya ulo nebuku na nare enare ni shopo karashonyoke netila kimoran kaisho Kaisho yobono tolembaba na mishira kengiteng sirwa maningo lojo irenenye iyaka yeo tolale sabu kengi bate ninje menyorio kiwita tingiria yeo sotwal miningo loja imalimal ngora siye tenilo nanya. Hiyo ni hit yangu na milioni viewers huko ndani.
Ndugu yangu, bwana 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 bwana.
Kenda YouTube. Bwana bwana bwana. Wewe acha tu. Mambo ni mengi.
PAPAA MASAI.
Yule yule kabisa. Yo.
Ndugu yangu sio mchezo mwanao. So labda tuambie mkakati ukoje sasa katika kutengeneza muziki sasa kupenya kimataifa? Kwa sababu sasa hivi umeshaanza kututamanisha. Mmoja inabidi nianze sasa kuwa shabiki wa kufuatilia kwa kiwango kikubwa.
Yeah.
Kiwango cha nyuki.
Asante, nashukuru kwanza. Utengenezaji wa muziki wetu tuko na style yetu ya beats. Lakini tunaimba tu hizi Bongo Flava, lakini tuna style yetu ya beats, alafu tunaweka culture yetu kidogo humo ndani. Alafu kwa sababu watu wengi hawaelewi, tuna translate pale chini. Tukileta video tuna translate, tunaweka English pale. Mara mingi hatuweki Kiswahili kwa sababu target yetu sisi si Waswahili tu, ni international kwenda. Na nikwambie tu kweli, unavyoona hapa mimi nimekaa hapa, mtu mwingine hapa Tanzania zaona akasema Kimasai haina deal. Lakini leo hii mimi nafuatwa na wasanii wakubwa kutoka Kenya ambao naisha mimi nishafanya collab na Bien, haijatoka, niko nayo.
Bien.
Ndio huyu ambaye unamsania sasa hivi ako juu.
Collab na Bien.
Mimi niko na collab na Bien, haijatoka, niko nayo inakaribia miezi 4 sasa hivi.
Inaonekana Bien anakukubali basi.
Sasa Bien ni mwanangu sana, msanii mbaya. Alikuja hadi napoishi Narok huko. Anapenda sound yangu. Wacha nikwambie, msanii mkubwa mwenye future ya music ambaye anasikiza muziki vizuri, ambaye anataka kitu new, lazima mimi nikubali, cause one, niko na kitu different kwenye muziki wetu wa Maa, alafu niko na talent kweli, sijabahatisha. So yoyote ambaye anajua talent, anayejua music, ambaye anatafuta future music new Kenya, kitu kimoja kipo kizuri. Watu hawaangalii tu muziki wa Kenya, agange tu na manini. Makabila ina nguvu. Nataka tuweke pia hapa. Hapa kwetu Tanzania muziki ni mmoja tu, Bongo Flava. Tunaamini ndio una hela. Kumbe hapana, muziki ni venye unautengeneza. Diamond alienda kufanya ngoma inaitwa Komasava, aliweka Umasai mwanzo mwanzoni. Kwa nini ameweka? Kwa sababu unatafuta international sound na kuonyesha nini muziki wa Masai, nini muziki wa Tanzania. So lazima aweke culture ya nini ni wa Masai. Mfano Bien atafuta kitu new, lazima atafute Masai original kweli. Sasa mimi ndo msanii Masai mkubwa original kweli. Tuko wengi, lakini mimi sasa ndo tuseme kama msanii mkubwa ndo mkubwa. Kuna wengine wengi kila mtu anataka, lakini kuna namba 1, namba 2, namba 3. So lazima utafute sound mpya. So wasanii wengi wakubwa ambao wanajua wanataka nini kwenye international, lazima watafute msanii ambaye kama PAPAA MASAI ambaye anaimba Kimasai, na Kimasai ni international sound.
Okay.
Yeah.
Bana, mpaka hapo mimi sina la ziada. Nilikuwa niko na Pablo Masai, ametueleza mambo mengi kwamba yeye alikuwa ana ndoto kubwa sana katika mziki huu wa Bongo Flava, lakini pia heshima yake katika mziki huu bado iko pale pale, kwa sababu huyu ndio miongoni mwa wasanii ambao waliweza kufanya collab na Alikiba, na Alikiba akashiriki vyema kwa ukubwa katika video, na hali ile ilikuwa kubwa sana.
Papa Masai.
Lakini baada ya hapo PAPAA MASAI akajiongeza, sasa hivi yuko nchini Kenya, lakini pia ana project kadhaa kama hizo anazofanya, na ameamua kuweka identity kubwa ya kuimba Kimasai, kueneza lugha hii adhimu kabisa ya Kimasai, kwa sababu kabila la Kimasai ni kabila ambalo limeweka heshima duniani mpaka sasa hivi. Wao wamestiki kwenye misingi yao iliyo bora, hawajaacha asili yao kinaga ubaga. Labda la mwisho tu kwa kumalizia, PAPAA MASAI, Bien anasemaje kuhusiana na muziki unaofanya?
Yeah. Bien ni fan wangu namba 1. Aliniambia siku moja, aliniambia before kukujua nimekuwa fan wako kujua hicho unachokifanya. Tukafanya collab, akaniambia nikikupeleka sehemu kuna muziki fulani unaitwa house, wewe ni sitawahi kukuona, nitakuwa nakupigia simu kusumbua kusema ndugu yangu uko wapi, njoo tuonane. Mimi atakuwa ananitafuta cause anajua niko na kitu kikubwa.
Okay.
So ni mtu ambaye anamheshimu, ananiheshimu, ananipenda, na mtu mara mingi ananipigia simu. Bidi hii ngoma ibidi nitoe ile mwezi uliopita, lakini ameenda tour. Juzi akanipigia, nafanya lini ngoma yako? Nikamwambia relax, tutaachia soon tu. Cause ni mtu ambaye ananisupport na anapenda muziki wangu na anapenda traditional music, kwa sababu anajua traditional music ni muziki ambao ni international.
Okay.
So kama leo tumekuwa na Mayana, ni kama manager yangu international, unajua. So tunatafuta soko kusonga kueneza zaidi international music wetu.
Okay.
Yeah.
Asante sana Pablo.
Nashukuru sana, Mungu awalinde. Napenda sana watu wangu, nafuatilia sana, mnafanya vitu vizuri. Mkitukosoa wasanii, naomba kitu kimoja. Mkisemwa vibaya ndo mnarekebishika. Usipende kusifiwa sana, ukisifiwa sana unajisahau.
Okay.
So acha tusemwe vibaya ili mad to change. Kuna sometimes una ubaya mwingine watusaidia kujifunza.
Okay.
Yep.
Okay, sasa.
Thank you.